Ni dhahiri kuwa wanafunzi wa gredi ya 8 watasalia kwenye shule za msingi kuendeleza masomo yao ya gredi ya 9. Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang akifafanua hali ya mpito huu alisema kuwa Wizara ya Elimu imeweka rasilimali za kutosha kuweka miundo msingi ya sekondari msingi. Aidha, amefichua kuwa masomo yote ya gredi hiyo yamo tayari na vitabu vitaanza kusambazwa mwezi wa 8. Ameyasema haya wakati wa kuzindua mradi wa kusambaza sodo kwa wanafunzi wa kike nchini katika taasisi ya kutengeneza mitaala Kenya KICD.
We are all conscious that next year we shall be transiting to the end level of junior school. In 2025, we shall have attained the full cycle. As you are all aware, we have already attained the full cycle in our primary schools. And I can assure you that resources has been set aside for purposes of putting up classrooms. This year we have 3.4 billion shillings that government has set aside for putting up classrooms. And we are working very closely with the National Government Constituency Development Fund. And therefore, we are working with our MPs. We've set aside these 3.4 billion shillings, and MPs have been asked to set aside an equivalent amount, a matching amount, so that we shall have 6.8 billion shillings, which should be able to do more than 6,000 classrooms. We are already ready preparing the books which should be distributed by end of August to all our schools in preparation for grade 9. We are distributing these books early because our teachers would want to start preparing an assessment framework. How shall we assess our kids in grade 9? Because there is a summative assessment that will be done in grade
Mtazamaji.